Na tutasoma katika Injili kama ilivyo kwenye kitabu chetu cha ratiba na kalenda ya masomo, Injili ya Mwinjili Luka sura ya 18. Na tutasoma mistari wa 9 mpaka wa 14. Na nitasoma kama ilivyoandikwa. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Akasema, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja ni Farisayo na wa pili ni mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akaomba hivi moyoni mwake, Bwana, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi ninafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru akasimama kwa mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alipigapiga kifua chake akasema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amesamehewa, amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Watu wa Mungu, leo duniani kote, kanisa la Mungu, tunatafakari juu ya Jumatano hii kuu, Jumatano ya Majivu, Jumatano ambayo Wakristo wote wanaoamini katika mateso, kufunga, kufa na kufufuka kwa Yesu wanaamini kwamba Yesu katika matayarisho ya kutukomboa alifunga kwa siku 40. Aliutweza mwili wake, akiuhinisha, akifanya maandalio ya kutukomboa sisi. Na hapo mbele kidogo tutafanya ishara kwamba wewe ulikuwa mavumbi na mavumbini utarudi. Tendo ambalo linaashiria kuuzika mwili, kuunyima nafasi, kuto kuuruhusu uwe kikwazo kwako katika masuala ya kumpenda na kumwabudu Mungu. Lakini tutatumia mfano huu ambao Yesu mwenyewe anaueleza kwenye maandiko. Mfano huu unawaelezea watu wawili. Hawa wawili wameenda ibadani hekaluni, na hawa wawili wameenda hekaluni kwa lengo la kutaka kukubaliwa na Mungu, kutaka kupatana na Mungu, kutaka kufanya toba kwa Mungu wao. Lakini mmoja kati yao ni mtu mwenye kiburi, ambapo Yesu anapotoa mfano anawaambia Wayahudi waliojikinai. Ukisikia watu wamejikinai, wanajihesabia haki pasipo haki, sio watu wa toba tena, sio watu wanaojali juu ya maisha yao. Wanaona hawana sababu ya kufanya toba, hawana sababu ya kutubu tena, hawana sababu ya kutengeneza na Mungu wao, hawana sababu, wanajiona wako haki. Huyu Farisayo ni mwalimu wa dini, ni mtu aliyesoma mambo ya Torati, sio mchungaji tu. Kuna wachungaji, lakini na mchungaji aliyesoma. Huyu ni msomi, ni Farisayo msomi, anajua vizuri maagizo ya Torati na ameyatimiza. Anaeleza Namna ambavyo ameyatimiza maagizo yale. Anapoenda mbele za Bwana, yeye amesogea karibu na altare, yuko hapo madhabahuni na ameinua macho yake mbinguni. Anachofanya, anajisifia mbele za Bwana. Anajisifu kwa matendo mema. Anajiona yeye ni bora. Tena hajisifu akijilinganisha na Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anajisifu akijilinganisha na wengine. Na yuko mbele za Bwana anasema, mimi si kama wale wengine. Wale nani? Wanyang'anyi. Wale nani? Wazinzi. Wale nani? Wenye dhambi. Wala mimi si kama hata huyu niliyekutana naye hapa ibadani. Mimi nafunga mara mbili katika wiki. Natoa fungu la 10 la mapato yangu yote. Anajisifia mbele za Bwana. Hafanyi toba. Anadhani kwa sifa yake ile anaweza kukubaliwa na Bwana. Anadhani kwa matendo yake yale anaweza kuonekana ni mtu bora mbele za Bwana. Anadhani kwa kuwa discredit wengine, kwa kuwaonyesha wengine si lolote, yeye atakuwa bora zaidi. Tunapoongea habari ya toba, si mtu kwenda mbele za Bwana na utakatifu wake. Ni mtu kwenda mbele za Bwana na dhambi yake. Na leo tunawaona watu wengi sana mioyoni mwetu hatuna toba. Wengine akiwa mchungaji hivi anaona hawezi kutubu tena. Akiwa katikista anaona hawezi kutubu. Akiwa shemasi anaona yeye ni mwenye haki. Akisimama mbele ya wengine, akiwa mzee wa kanisa, akiwa mwombaji, akiwa mwimba kwaya, anaona akisimama mbele ya wengine yeye ni bora. Hana sababu ya kufanya toba kwa Bwana. Anaonyesha matendo yake, anaonyesha alivyo bora. Na wakati mwingine hajilinganishi na Yesu, anajilinganisha na watu. Ndiyo ile unasikia mtu anakosea, anasema mbona wengine ndivyo wanavyofanya, kwanza hata mimi nitakuwa sio wa ajabu, si nimefanya kama wengine, nimefanya kama wengine. Mbona wengi tu wanaooa bila ndoa, kwa hiyo mimi sina shida, nimefanya kama wengine, nimezaa kama wengine. Mimi naenda kula sakramenti pamoja na dhambi yangu, nimefanya kama wengine. Hajilinganishi na Yesu, anajilinganisha na wengine. Kanisa leo limevipa thamani vitu ambavyo viko kwenye jamii kuliko vilivyoko kwenye neno la Bwana. Na kwa sababu hiyo wanajilinganisha na wengine. Mtu amebatizwa, amekiri katika mabatizo, amepata kipa imara, amekiri katika kipa imara, anaishi maisha ya dhambi, hatafuti utakatifu kwa Bwana, anajilinganisha na wengine. Tena anajisema mimi nina nafuu, mbona mimi nafanya dhambi kidogo tu kuliko fulani, mimi nina nafuu. Hivi watu hawatubu kwa sababu hawakosi? Eti wenzangu, tuanzie huku kwetu, hatutubu kwa sababu hatukosi? Tunakosa. Lakini je, mbele za Bwana tunajisifia matendo yetu au tunaenda mbele za Bwana kwa toba yetu? Watu leo hawatubu, hawatengenezi na Bwana, wanatengeneza na jamii zao. Wanafanya mambo ili waeleweke na wengine, sio na Bwana Yesu. Wako comfortable kufanya dhambi, hawaogopi tena dhambi, hawaogopi kuwa against na Mungu. Wakati mwingine wanaogopa kumkosea mchungaji, Na ndio maana mbele za mchungaji wanajitahidi kuwa Wakristo, lakini maisha yao ya halisi wao wana practice upagani. Wakati mwingine wanataka waonekane ni Wakristo kwenye jumuiya zao, lakini katika maisha yao ya halisi, Biblia inasema huyu alisema moyoni, hakuongea kwa sauti kwamba mimi si kama wale, mimi si kama huyu. Alisema moyoni, yalikuwa ndiyo maombi yake moyoni. Asubuhi leo wakati nilipotuma maandiko kwenye magrupu kadhaa, nilieleza juu ya roho ya kiburi, na dalili moja wapo ni kujilinganisha na wengine. Haufanyi mambo kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Unafanya mambo ili kumpita mwingine, ili kumshinda mwingine. Alienda mbele za Bwana, lengo lake amshinde mtoza ushuru. Anaonyesha ubora wake kuliko mtoza ushuru. Anataja madhaifu ya wengine, anasahau madhaifu yake. Leo katika jamii yetu kuna majitu yanaitwa untouchable, hayagusiki. Mengine yako kwenye familia zetu ni untouchable people, hayagusiki. Mengine yako kwenye taasisi zetu, mengine yako serikalini, ni untouchable, haligusiki. Huwezi kumsaidia. Anafanya mambo yasiyoelekea imani, lakini hawezi kubadilishika. Watu wakimwona anasema sasa tutamwanzia wapi? Sasa tutamfikiaje? Sasa tutasemaje? Ni untouchable, hagusiki. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema naomba mnizoee na dhambi zangu hizi hizi, situbu, nataka mnisifie, nataka mnione wa kawaida. Chekecheo linakuja. Chekecheo sio la mchungaji, ni la Bwana. Utasikitika siku ukifa. Utasema mbona mchungaji hakunichapa kama angejua kuna moto wa namna hii. Saa hii mahubiri yakikugusa, una uwezo wa kuamua ufanye vyovyote vile, hata ukajinunulie soda ujipoze, ujione wa kawaida. Maana kuna mahubiri mengine yanagusa, unatoka hapa kama umepigwa na kitu kizito kinakuelemea, unaamua ukatafute soda baridi ujipoze. Lakini ukifika jehanamu utalia kama yule tajiri kwamba nitumie Lazaro akawahubirie na ndugu zangu. Lakini leo unasikia neno la Mungu, uko comfortable, hautaki kutubu, wewe ni untouchable, unataka tukuzoee, unafanya mambo nje ya neno la Mungu, unataka wachungaji tukuone wa kawaida, unataka tukuzoee, tuseme ni hivyo hivyo twende, sawa twende. Lakini chekeche linaloitwa chekecheo linakuja. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kutubu sio kujilinganisha na wengine. Kutubu ni hali inayotokea ndani ya mtu, inayofanya mtu aone dhambi yake, sio uone ya jirani yako, uone dhambi yako, ujione ulivyo mzinzi, ujione ulivyo msharati, ujione unavyochepuka, ujione unavyofanya dhambi. Na leo hii tunafanya ibada hii ya Jumatano Kuu kwenye sikukuu ya Valentino, si Valentino, sijui nani, sijui. Na wengine hamjaolewa, lakini mmeshaamua mpendwe huko, mna viahadi huko. Bwana asifiwe. Dhambi itakupeleka jehanamu. Dhambi inaharibu safari yako ya maisha. Dhambi inaua ndoto zako. Watu hawana toba, Ukiangalia matukio yaliyoko duniani leo, yaliyoko kwenye jamii leo, wale wanaochinjana, wale wanaochinja wake zao, wengine tuliwafungisha ndoa, mwingine unasikia jina lake, unasikia wana cheti cha ndoa ilifungwa kanisani, wale wanaowaua wachumba zao, wake zao, yale matendo ya kikatili, wanaobaka, wanaofanya ulawiti, wanaofanya mambo ya kutisha. Wengine ni washiriki wa sakramenti, lakini wameamua wabaki na dhambi yao, wameamua wabaki na uchafu wao. Neno la Mungu ni nuru inayotumulika wote, inanimulika mimi, inawamulika hawa, inakumulika wewe. Lakini umeamua kuifanya nuru hii haifiki kwako. Vijana wenzangu, leo vijana wanaoana huko, wameoana kwenye migomba, wameoana sijui gesti gani, asubuhi wameachana, wameoana, wako miongoni mwetu. Wakija mbele za Bwana hawafanyi toba. Na wengine hata wakisikia neno la Mungu wanaona haliwahusu wao. Neno la Mungu linakuja, mtu analifanya, nenda kwa fulani, haunihusu wewe, wewe nenda kwa fulani, hapa habari ni za fulani. Ndivyo alivyokuwa huyu Farisayo, alijiona ni mwenye haki, aliyakusanya matendo yake, alijiona Mungu atamshawishi kwa yale matendo. Sisi tuna tendo moja linalomshawishi Mungu atuhesabie haki, ni toba yetu mbele za Bwana, ni machozi yetu ya kumlilia kwamba sisi ni wenye dhambi. Sio kutubu dhambi yako tu, tubu na dhambi za watoto wako, na dhambi za ndugu zako, na dhambi ya jamii yako, na dhambi ya wafanyakazi wenzako, yale mazingira yaliyoharibiwa. Hivi leo unaweza ukasikia hata hao wanaoharibu, wanaowapiga na mapadri huko mahalo halo, watu gani? Ni watoto wetu. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu watu wameamua kuasi, watu wameamua kwenda mbali na Mungu. Sasa sijui, kwa sababu na sisi wachungaji sisi tuna dhambi, na sisi tunaogopa kuwakemea. Tunawajua, halafu tunaogopa kuwakemea. Hivi mnatisha eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kuna mtu amelala gesti, amelala na mke asiye wake, amefanya uzinzi na ananyosha mkono wake kushiriki sakramenti. You can imagine kushiriki. Biblia inasema na mimi ninakuwa nimetoka kusema asiyeshiriki sawasawa hushiriki, hula na kunywa hukumu yake mwenyewe. Mtu anapeleka mkono weka. Na akiona Jumapili mbili tatu hazijashirikishwa anauliza, mbona hatujaupiga? Mbona hamjauleta? Mbona hatujaupata wiki hii? Wanafikiria madhabahu na kanisa la Mungu ni mahali pa kucheza, ni mahali pa kufanya maigizo. Hapa ni mahali muhimu kwa maisha yako. Hii ni airport ya kukagua tiketi zako kama utafaa kuingia mbinguni au la. Hapa ni mahali sahihi pa kuchunguza maisha yako. Na sasa tunatafakari juu ya toba. Tunatafakari juu ya toba. Tunatafakari juu ya kutengeneza mienendo yetu. Tunatafakari juu ya kurekebisha zile tabia zilizotushinda. Wengine mko hapa hupendi kuwa mzinzi, lakini hiyo roho inakutesa tu. Unajitahidi, wakati mwingine unalia, lakini huwezi. Wengine saa hii mlishatumbukia. Hivi mnavyonisikia, mmetumbukia nyuma mbali, mbele mbali, unajiona hata mwenyewe hujielewi.
Wanaotumia madawa ya kulevya, wanaofanya vitendo vya kikatili, wanaoenda kwa waganga wa kienyeji. Hapa tukikaguana hapa, pengine mwingine ana chale za jana kabisa bado mpya. Wanaotoka kwa Mungu na kufanya mambo ya kishirikina. Wengine ni wawanga. Unakuta mtu anawanga usiku, wenzake wamelala, anawanga, anasema nilipewa. Neno la Mungu linakutaka utengeneze na Bwana. Haleluya. Yuko Yesu anayesema utengeneze naye. Ukisoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya tulikosoma, anasema saumu aliyoichagua Bwana sio ya kufunga kuinisha mwili na kuonekana umechoka. Hapana, ni kuvifungua vifungo vya dhambi, ni kukataa ule uovu, ni kutenda haki, ni kuangalia yatima na wajane, ni kuhakikisha maisha yako, uhuru wako, amani yako, furaha yako, mafanikio yako hayawi msiba kwa mtu mwingine, hayawi kilio kwa mtu mwingine, hayatesi mtu mwingine. Lakini leo kuna watu ni Wakristo wenzetu, hajali, ana kanafasi fulani, mwingine analia, anakanyaga haki za watu, kwa sababu tu ana kanafasi, anawavuruga wengine, anatesa maisha ya wengine. Mungu hakukutuita tutende hayo. Mungu anatamani pale ulipo uwe baraka kwa wengine, pale ulipo uwe amani ya wengine, maisha yako yawe furaha kwa wengine. Yaani maisha yako wewe yamkwaze shetani tu, shetani labda na wale ambao shetani ni babu yao yatawakwaza, kwa sababu nao ni wanani? Wa shetani. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Nikuulize swali, ukiacha yale maombi ya kuongozwa yale, sema Bwana Yesu leo natubu, kwa mara ya mwisho wewe mwenyewe kuzipeleka dhambi zako kwa Mungu lini? Ila kukifika jioni ni kumwambia tu Mungu, unamtuma Mungu kama mdogo wako bila toba. Mungu nilinde leo, Mungu niamshe, Mungu linda wanangu, Mungu linda, alinde mpaka na mbu usining'ate, Mungu lete mihogo asubuhi. Unamtuma Mungu kana kwamba ni mdogo wako. Lakini mara ya mwisho kumwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, angalia uzinzi huu unanitesa, angalia pombe hizi zimening'ang'ania, natamani kuacha siwezi. Mungu natamani niwe na maisha matakatifu. Lini? Hata hii tunaofanya hapa kanisani wewe unaigiza. Kwa sababu kama unasema kweli kwamba Mwenyezi Mungu naomba unisamehe dhambi zangu na wale wengine nisamehe, ile ungamo tunaoifanya, mbona ukitoka kwenye ungamo unaenda kuishi maisha yale yale? Unaenda kudhulumu, unaenda kufanya matendo maovu, unaenda kutengeneza fitina. Wengine hata amlogi wa mbali, unaloga na ndugu zako, unawatengenezea fitina wasifanikiwe, unawasemea vibaya kwa baba yako, unawatengenezea vikwazo kwa watu wanaotaka kuwasaidia. Wengine mko hapa, watu wakitaka kumvuruga mtu fulani wanakutumia wewe, na unajiona raha, unasema nani huyo, mleteni hapa, mimi ndio zangu, nitamnyoosha. Utamnyoosha? Niliwahi kusema hapa na nawakumbusha tena, kwa kawaida fimbo nzuri inayopendwa inayokaa sebleni, siku ikifanikiwa kuua nyoka na sebleni napo itahama, itajikuta jalalani. Kwa kadiri unavyotendea wengine vibaya, kwa kadiri unavyokuwa mtu wa fitina, sio daraja kwa wengine. Kwa kadiri unavyokuwa moja ya wanaosababisha machozi kwa wengine, awe ni mke wako analia, analia kwa sababu hutaki kuacha michepuko. Awe ni mume wako analia kwa sababu unamnyoosha, hutaki kuacha michepuko. Kwa kadri unavyotenda mabaya kwa wengine, ndivyo unavyopoteza heshima yako, thamani yako, Baraka zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitoe mfano kwa wale wanaopenda kuzini, wanaopenda uzinzi. Na wengine madaktari mko hapa, lakini mimi nitatoa mfano wa kiroho. Na kwepa hii. Nilihudhuria semina fulani nikatajiwa idadi ya magonjwa yanayoambukizwa kwa zinaa ukiacha ukimwi. Na wale watu niliwaalika hapa, tutaandaa semina ya vijana waje hapa, kwa sababu hawako mbali, wako hapa Sunday Francis. Sasa nataka nikwambie kiroho Biblia inavyosema kwa wale wanaopenda uzinzi. Unaacha mke wako, unaacha mme wako. Biblia inasema ukiungwa na kahaba, wewe na kahaba ni mwili mmoja, umeunganishwa naye. Na katika ulimwengu wa roho mna change, mnabadilishana maroho. Ulikuwa unaendelea vizuri kiuchumi, unaharibikiwa. Ulikuwa una watoto wako wako vizuri, unazaa watoto wa vizuri, unaharibikiwa. Na wewe unatoka kujiungamanisha na kahaba, unakuja kujiungamanisha na mke wako. Hivi si kuna makahaba hivi makahaba ni wa kike tu na wa kiume si ni wapo? Hey, unakuja kujiungamanisha na mke wako, unakuja kujiungamanisha na mme wako, mmeharibu safari ya kizazi chenu. Wewe unafurahia raha ya dakika 5 inayoharibu future ya kizazi chako. Kuna watu leo hata wakiomba haviombeki. Kwa nini? Wamejiungamanisha. Wao ni mwili mmoja na Sukujua mwili mmoja, na Abunuwasi mwili mmoja, na Turuturu mwili mmoja, na Serengeti mwili mmoja, na Nyaunyau mwili mmoja. Na ndio maana akilala usiku wale walio mwili mmoja wanamjia huyu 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 huyu. Maisha yanaharibika, hawezi kulizoni, hayuko fresh tena. Amejiungamanisha na maroho ya ajabu ajabu. Dawa ni toba kwa Bwana Yesu. Dawa ni kwenda msalabani na kumwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Usimpelekee Mungu cheo chako. Usiende kumwambia Mungu mimi ni mchungaji. Mwambie mimi ni mwenye dhambi. Usimwambie Mungu mimi ni mwinjilisti. Mwambie Mungu mimi ni mwenye dhambi. Mungu anasamehe wenye dhambi. Anawainua waliojidhiri, waliojinyenyekeza. Anawapiga wenye kiburi. Na wenye kiburi ni watu waliojikinai, watu ambao sio wa kweli, Wakristo feki, wasioonyesha Kristo kwa matendo yao, wasioonyesha Kristo kwa maisha yao. Toba ni mlango unaoturejesha kwa Bwana Yesu. Toba ni mlango unaoturejesha kwa Bwana Yesu. Toba ni mlango unaoturejesha kwenye Edeni yetu, pale tulipopoteza ahadi zetu, pale tulipopoteza utakatifu wetu, mahusiano yetu na Mungu, pale tulipopoteza. Kuna familia nyingi leo zinaendelea bila Bwana Yesu, zinataabishwa, zinateswa, zinahangaishwa, wamemkosa Bwana Yesu. Wanaye mchungaji wao anaitwa Yona, lakini hawana Bwana Yesu. Wanalo kanisa lao linaitwa Watakatifu Wote, lakini hawana Bwana Yesu. Haya, kaombe mbele ya mapepo kwamba nayakemea kwa jina la Yona kama yatatoka. Haya, kayakemee kwa jina la watakatifu wote kama yatakusikia. Wewe kuwa na mchungaji, wewe kuwa na kanisa, haya ni mazingira yanayokusaidia wewe kumpata Yesu. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Inakuwaje unaokoka leo, kesho umerudi dhambini? Unaokoka leo, kesho umerudi kwenye matakataka. Leo hivi unaokoka ama unajaribu, una enjoy? Na mtu mmoja alisema siku hizi hawaokoki kwa sababu mchungaji anasema haya, wale wanaotaka kuokoka nyosha mikono, wananyosha.
Halafu anaambia njoo mbele, wanakuja. Halafu akija mbele mchungaji ndo anaanza kutubu. Anayewa sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, natubu, natubu, dhambi zangu, dhambi zangu. Anasema kwani nilitubu mimi, alitubu mwenyewe aliyeniita. Lakini mwambie Yesu kwa sababu unajua maisha yako. Kuna mambo ukimwambia mume wako atakuacha leo leo, lakini mwambie Yesu anasamehe. Kuna mambo ukiwaambia wazazi wako watakuacha leo leo. Hawatavumilia kusikia ulibaka, hawatavumilia kusikia ulilawiti, hawatavumilia wakisikia we ni msagaji, hawatavumilia wakisikia wewe uliiba, pengine umesababisha maafa. Lakini Yesu anasamehe, anakupenda, ana upendo wa kweli, yeye anasamehe. Kuna mambo hata ukiniambia mimi kifua changu kitabasti, sitakusamehe. Wewe unafikiria ni mchezo uje uniambie kirahisi rahisi tu, baba mchungaji, nilikuwa na watoto watano, mmoja nimemtafuna nyama, nitakusaba kibao. Nitakuuliza ulimtafuna ukiwa unaitwa nani? Agnes, ngumi. Takutandika kwa sababu ulikuwa unamjua Mungu. Lakini Yesu anasamehe. Unajua nyinyi, kuna mambo wanadamu wanafanya hapa duniani, tungekupa wewe uwe Mungu kwa wiki moja Ifakara. Hiyo Ifakara hiyo unaoisikia ungeinyanyua hivi alafu ifanye hivi. Wanadamu sio watu wa kawaida, na ni watoto wetu, ni rafiki zetu. Shida watoto wadogo hao wanaonyoa vidredi hao walio mahalohalo hao watoto wadogo hao, wengine wako umri wa shuleni kabisa hao. Nilikuwa ninaongea na watu wa usalama wa jeshi la polisi, wanasema ni mchungaji, sasa hivi ukiona vinavyokusimamisha kutaka kukufanyia uhalifu ni vitoto chini ya miaka 18, kimbia, kwa sababu hivyo haviendeshwi na akili, vinaendeshwa na bangi. Vitakuua. Uwe na hela vitakuua, una hela vitakuua. Mwanadamu wa kawaida anawezaje kumpiga padri, kumng'oa meno? Anawezaje? Ni maisha ya dhambi. Ni dhahiri kwamba watu hawa wamemkataa Yesu. Je, ni wale au na wewe? Mbona una dhambi yako hutaki kutubu? Mbona unang'ang'ania mume wa mtu? Kwanza hapa nikaekae kama nataka kupata ufunuo hapa, Bwana Yesu ananifunulia sasa hivi. Mbona unamng'ang'ania mume wa mtu wewe? Nifunuliwe nisifunuliwe? Simameni kwa miguu yenu, funuliwe wapi? Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Mwokozi inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, damu, damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema damu. Funika macho yako. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Yesu alilipa, alilipa Yesu deni la oh, kwa gharama, kwa gharama yawe yama. Yesu alilipa, alilipa oh, deni oh, kwa gharama, kwa gharama oh, ya ye msamaha, msamaha wa dhambi niliupa. Oh, msamaha, msamaha wa dhambi niliupa. Yesu alilipa, alilipa oh, deni oh, kwa gharama, kwa gharama ramandorobosaka oh, msamaha, msamaha wa Yesu pa. Usimwambie Mungu uongo juu yako. Mimina moyo wako kwa Bwana. Usimwambie Mungu ili akuelewe. Mwambie Mungu vile ulivyo. Tamani kutubu kwa Mungu wako. Kila mmoja anaenda mbele za Bwana.